Naam, mtazamaji, kwa mara nyingine tena Kenya imeungana na mataifa Afrika Mashariki kusoma makadirio ya bajeti ya mwaka wa fedha wa 2024/2025. Kwenye bajeti ya Kenya ya shilingi trilioni 3.92 ya mwaka wa fedha utakaong'oa nanga tarehe mosi Julai, serikali ya Rais Ruto inadhamiria kupunguza pengo la upungufu wa bajeti yenyewe. Hata hivyo, ilivyo ada, kuna sekta ambazo zimevuna huku zingine zikipoteza kwa kiasi fulani. Kioo cha Hoja leo kina tathmini makadirio ya bajeti ya mwaka huu inayonuia kukusanya ushuru wa shilingi trilioni 3.4 hivi, huku serikali ikipania kuomba shilingi bilioni 600. Wageni wetu leo ni wanauchumi Patrick Mwinde na Stephen Mwakesi. Vilevile tuko na mwananchi Obeds Oriko. Karibuni sana nyote hapa kwenye Kioo cha Hoja.
Asante Cecilia.
Naam, bila shaka mtazamaji, siko peke yangu, niko na mwanahabari mwenzangu Rebecca Muiruri Muluri upande ule mwingine wa studio. Naarifiwa kwamba tutakuwa tunaelekea kwake baadaye. Bila shaka mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Karibu sana mtazamaji, tuanze Kioo cha Hoja, sauti ya mwananchi. Vile vile tumekupa fursa ya kuzungumza nasi, na ndio maanake baadaye kidogo Beki atakuwa na kueleza pengine vipi utachangia wewe kwenye kipindi hiki Kioo cha Hoja. Karibu sana. Bila shaka moja kwa moja, sijui nitaanza upande upi kuhusiana na bajeti ya leo. Ndio hiyo basi imesomwa rasmi. Mwakesi, tumekuwa hapa miaka nenda miaka rudi tuzungumzia bajeti na tuwaona kwamba kila mwaka bajeti yenyewe yaongezeka, hiyo si siri, lakini sijui ni nini wewe kimejitokeza sana, pengine muktasari tu wa hii bajeti ya leo.
Ndio. Asante Cecilia, nataka kusalimu Wakenya wenzangu.
Naam.
Leo ni siku kubwa, nashukuru sana kwa sababu tumepata nafasi ya kusikia yale mawazo serikali inayo wa matumizi ya fedha ambayo tutakuwa tumekusanya, na Wakenya wengi wamekuwa wakingojea kujua ni sekta zipi ambazo watazipea kipaumbele na kuhakikisha kwamba zimeweza kunufaa mwananchi.
Naam.
Kwangu mimi ile ilijitokeza sana, niliona ya kwamba yale ile makadirio ya rais ya kuweza kutengeneza zile nyumba za affordable housing, ya kwamba wametenga bilioni 95 ya kuweza kuanzisha mradi huo.
Naam. Aha.
Ilikuwa watu wengi walikuwa wameona ni kama mradi huo labda haupewi ile fedha ambazo zinazotakikana kusaidia kufanya kazi hiyo. Nimeona pia Youth Fund imeongezewa pesa, walikuwa wamesema labda inaweza kuwa inakufa na lakini imewekewa shilingi milioni 200 ambayo itasaidia vijana wengi kuendelea kukuza biashara zao.
Naam.
Hustler Fund pia imepewa pesa. Haya ni mambo bilioni 5 zaidi.
Shilingi bilioni 5 zaidi.
Kwa hivyo kuna mambo mawili matatu, wazee, pesa za wazee pia ziko ambazo pia zimetengewa fedha, na tunaomba ya kwamba wakati huu zitaweza kuhakikisha kwamba zimefikia mwananchi vile inavyotakikana. Kwa hivyo ukiangalia mambo kama hayo, kuna pia fedha zingine zimetengwa za kuongezea basari, na kuna mambo ambayo katika sekta ya elimu, junior primary school nilikuwa natarajia ikuwe juu zaidi, lakini kuna motisha ambayo inaonekana kwamba serikali iko tayari kuweza kuendeleza masuala ya elimu. Pia ni jambo ambalo limenifurahisha kidogo. Na bado naona na kwamba kuna mambo mengine yametengwa kando ambayo yanaweza saidia mwananchi wa kikawaida. Ukiangalia katika upande wa afya, kuna pia fedha ambazo zimetengwa za kuweza kunufaisha hiyo sekta ya afya.
Naam.
Kwa hivyo tuko na nafasi kubwa ambayo imeonekana katika hii bajeti kubwa sana ya trilioni 3.3.
Tutakuwa tunaangalia naam, na trilioni 3.9 karibu trilioni 4.
Trilioni 4, inafika trilioni 4.
Trilioni 4. Tutakuwa tunaona pengine ni kwa nini sekta mbalimbali zimetengewa mgao wa aina hiyo na vile vile jinsi ya kufadhili bajeti hii nzima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Patrick, sijui wewe ni nini kimejitokeza kwenye bajeti hii ya leo?
Kwangu ni kwanza ni salamu kwa wananchi wenzangu. Nafikiri katiba inasema sisi si wananchi, actually ni sisi ni wenye nchi.
Ni wenye nchi.
Sisi ndio wenye nchi.
Tunaimiliki.
Na vile bajeti inafanywa kwa sababu ya wenye nchi. Lakini kwa upande wa siasa sisi tunaitwa wananchi. Lakini kikatiba sisi ndio wenye nchi.
Naam.
Kwa hivyo swali kubwa kwangu ni wenye nchi wamepata nini? Wale wenye nchi waliodhaniwa na katiba, wacha wale wa kisiasa. Kwangu kuna mambo mazuri, kuna mambo ya katikati, kuna mambo mabaya kwa hiyo bajeti. Lakini ile imejitokeza zaidi ni ile mzigo wa deni. Deni na pension peke yake inachukua trilioni 1.2. Ukiangalia ile fedha inaenda kwa ile tunaita Interest expense.
Naam.
Hiyo ukitoanisha na ile pension, kwa sababu ukiangalia ile ripoti ya control on budget ya pension, huu mwaka tumeweza kutumia karibu ni milioni karibu bilioni karibu 200, lakini ukiangalia zile fedha zimetengwa kwa deni, interest na hiyo pension na ile tunaita consolidated fund services, ile mshahara rahisi ile inatoka kwa kinando ya serikali direct.
Naam.
Utapata interest imefika karibu bilioni 800. Kwa hivyo kiongozi kutoa hiyo bilioni 2 ya pension ni kama interest ya loan peke yake, tutatumia zaidi ya karibu bilioni 800. Kwa hivyo ukiangalia hiyo ndio ile sekta kubwa, hiyo ndio imekula ile budget kubwa katika hiyo budget yote.
Kubwa zaidi.
Hakuna sekta ingine kuna hiyo fedha, lakini watu hawaioni kwa sababu inaletwa kama consolidated fund services. Kwa hivyo hiyo ndio ile sekta kubwa katika hiyo budget peke yake.
Na pengine kabla tuelekee kwake Rebecca Muiruri, pengine hii ndio sababu kwamba kila mwaka tunaona bajeti huwa inaongezeka, maana mwananchi huwa anashindwa kwa nini iwe ni kama imekuwa desturi sasa, kila mwaka inaongezeka na kama takriban trilioni trilioni hivi.
Deni imekuwa ikiongezeka kila mwaka. Lakini ukiangalia bajeti ile ya final budget ya mwaka jana, after hiyo revision, kuna revision ilifanywa bajeti ikaenda trilioni 4.54. Lakini ni kama sasa hii mwaka imerudi nyuma kwa sababu sasa tunafanya bajeti ya trilioni 3.9.
Naam.
Lakini kuna ile kiwango inaendanga kwa ile tunaita hizo consolidated fund services. Haikuangi imejumuishwa kwa ile expenditure. Kwa hivyo ndio unaonanga bajeti inasoma kama ni trilioni 3.9, lakini budget ya kawaida ile actual budget iko mbele ya trilioni 4 kwa sababu ya hiyo consolidated fund services. Kwa hivyo wakati wanajumuisha hiyo bajeti ile inaenda parliament, inaendanga ile bajeti ya expenditure. Sasa hiyo ya consolidated fund services hizo sandeni inakuanga inaenda direct. Kwa hivyo hiyo ikuangi imejumuisha kwa hii 3.9 tunaona. Na ndio unaona ni kama kidogo hiyo bajeti inaficha ukweli wa bajeti ile tunafanya.
Hali halisi.
Na hiyo inaweza kuficha ile tunaita deficit. Kwa sababu tukiangalia expenditure hiyo ya 3.9 trillion na tuangalie ile deficit tuna report, hatuangalii ile inaenda kwa deni. Kwa hivyo unapata pengine bajeti iko juu kuliko inavyokisiwa.
kile ambacho tunaambiwa.
Lakini ile sekta ingine imechukua pesa sana ni ya elimu. Of course ile Teacher Service Commission imekuwa ndio biggest consumer.
Naam.
Lakini kwa furaha kwa walimu wa JSS wamepata kutengewa fedha.
Bila shaka. Angaa.
Kwa hivyo hiyo ni jambo moja ya kufurahisha. Angalau watoto wale wako JSS watapata kupata walimu, na hiyo itakuwa faida sana kwa sababu walikuwa wameteswa hapo katikati.
Walikuwa wameandamana kwa muda na jana walikuwa wameanza kupokea barua za kufutwa kazi, lakini angalau ni afueni kwao. Bila shaka tutakuwa tunarejelea hilo kwa kina kidogo, maanake ni swala ambalo vile vile tulikuwa tumelijadili hapa mtazamaji kwenye Kioo cha Hoja wiki jana kwa kina, na basi tunaona angalau basi wamezingatiwa ama wameangaziwa kwenye bajeti ya mwaka wa fedha mwaka huu, mwaka 2024/25. Rebecca Muiruri Mulure, naarifiwa kwamba uko tayari upande huo wako, sijui ni yapi ambayo yanajitokeza kwenye makadirio ya bajeti ya mwaka huu?
Naam, Wakesho, asante sana. Basi kama ulivyosema, tunaangalia makadirio ya bajeti ya mwaka wa 2024 kuelekea 2025, na kama mmoja alivyosema hapo ya kwamba sekta ya elimu imepata mgao mkubwa zaidi. Ukiangalia hivi sasa imepata mgao wa bilioni 656. Bajeti ile ni ya trilioni 3.92 na imepata mgao, sekta ya elimu imepata mgao wa bilioni 656.6, na kama alivyosema JSS imepata mgao wa takribani bilioni 13.4. Ukiangalia na pia kuna ile JSS capitation, yani zile fedha ambazo serikali inapatia shule zile za JSS, unapata wamepata bilioni 30.7. Kwa hivyo sekta ya elimu imepata mgao mkubwa zaidi, na kama ulivyosema Wakesho, basi ni afueni kabisa kwa wale walimu 46 wale intern teachers ambao wale ni wa JSS. Basi tunapoangalia mgao wa pili, mgao wa county, hii nayo ni ile equitable share to county governments, wamepata mgao wa bilioni 400.1. Ukiangalia usalama wa taifa pia umepata mgao, yani kuweza kuenhance national security, ile usalama wa taifa ni bilioni mia tatu 377.5. Na pia utaangalia kuna ile sekta ya utengenezaji wa kesho ambayo wanasema ina support, itaunga mkono ule supporting manufacturing for job creation, itaweza kupatia watu wengi sana, itaweza kutoa zile nafasi za kazi kunradhi. Basi sekta ya utengenezaji imepata bilioni 23.7, na basi katika kati hizo shilingi bilioni 23.7 kuna ile ambayo wanasema kuna establishment of county government industries. Kuna zile industries za county government ambazo zimepatiwa mgao wa shilingi bilioni 4.5, na pia kuna zile zinaitwa processing zone hubs ambazo zitapatiwa shilingi bilioni 1.9. Tukiendelea basi kuna kule kuhifadhi kwa mazingira, maji na maliasili. Wakesho, kama unavyojua, hali ya anga, mambo ya mazingira yamekuwa kipaumbele sana, hasa rais anatilia maanani sana, na basi imepatiwa mgao wa shilingi 110.1 bilioni 110.1, ile ni environmental protection, water and natural resources. Na pia ukiangalia kuna miundo misingi muhimu ambayo imepatiwa shilingi bilioni 402.7, miundo misingi muhimu, yani investing in critical infrastructure. Kuna kule kusisimua utalii, michezo na sanaa, kusisimua utalii, michezo na sanaa, yani stimulating tourism. Na pia kuna tourism growth, sports culture na pia recreation imepatiwa bilioni 23.7. Kuna ile ulinzi wa jamii na hatua za kimaksudi wa kesho, social protection and affirmative action, ulinzi wa jamii na hatua za kimaksudi imepatiwa bilioni 31.3. Na pia kuna kule usawa, pia kuna usawa, kupunguza umaskini na uwezeshaji wa wanawake na vijana, yani equity, poverty reduction, women and youth empowerment, usawa, upunguzaji umaskini na uwezeshaji kwa vijana na wanawake kumepatiwa shilingi bilioni 89 kunradhi nukta 5 wa kesho. Na basi ukiwa pale nyumbani tunakuuliza maoni yako ni yepi kuhusiana na bajeti iliyosomwa hivi leo. Maoni yako ni yepi kuhusiana na bajeti iliyosomwa hivi leo? Unaweza kutuelekezea maoni yako kwa nambari 22155 au kwenye mtandao wa X at @swakesho_ @RebeccaMiruri1 @KTNNewsKE, ukitumia alama ya reli kio cha hoja, na utueleze maoni yako ni yepi kuhusiana na bajeti iliyosomwa hivi leo. Wakesho.
Bila shaka ndizo nambari hizo takwimu ambazo zinajitokeza mtazamaji kwenye bajeti ya leo, na bila shaka ni ndilo swala ibuka. Beki, nitakuwa narejea kwako baadaye tuone pengine mtandaoni wa Kenya vile vile wamechangia wanasema nini. Lakini Beki, kilichonivutia hapo bila shaka ni elimu. Elimu imepata mgao mkubwa sana, Mheshimiwa Mwakesi. Unaona hapo shilingi bilioni 656.6. Mara nyingi watu wamehisi kwamba elimu kidogo imekuja ikaanza kuwa ni kama ya walala hoi, hususan baada ya huu mfumo mpya, mtaala mpya wa CBC, lakini sasa pengine imepigwa jeki kiasi, manake huu kiasi hiki kimeongezeka kwa shilingi bilioni 28 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka jana. Sijui unadhani ni kwa nini? Tumeona hapa vile tulivyozungumzia JSS kwa mfano, ni walimu ambao sasa wataandikwa kwenye mpango mzima wa kandarasi za kudumu.
Nadhani unajua jambo muhimu na wananchi wengi wamekuwa wakilalamika kuhusu hili swala la CBC, na ilikuwa inaonekana ni kama serikali haitachukulia hatua ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu na watoto wao wamepata nafasi ya kusoma kwa mwendo ambao, kwa hali ambayo itawanufaisha wao.
Hadi kuzimia. Kuzimia.
Unakumbuka kwanza hili swala la JSS lina maswala mengi sana. Kwanza kuna ile miundo misingi ya shule hizo, kwa sababu shule nyingi hazikuwa zimepata fedha za kuweza kutengeneza
Naam.
Narudi.
buildings kama hizo, na pia sasa kuna hii swala la walimu ambao walikuwa hawajapewa ile kandarasi ya kudumu, yani permanent. Na hilo ni jambo ambalo sasa limeweza kuwekwa kando na limeshughulikiwa, na inaonyesha kwamba serikali sasa imeanza kuchukulia makini yale mambo ambayo mwananchi anasema na kuhakikisha kwamba kutumia fedha hizi ambazo zimetengwa ya kwamba watahakikisha zimefanikishwa. Ni muhimu sana kwa sababu wananchi wengi wamekuwa wakiangalia masuala ya elimu Kwa undani. Wamekuwa wakiomba kwamba zile basari, zile kuweka fedha kwa walimu na kuweka kwa shule hizi zitawasaidia wao kuweza kukuza familia zao na kuhakikisha kwamba wananchi wengi wamepata nafasi za elimu. Kwa hivyo mimi kuona kuongezwa kwa fedha hizo, tayari Rais Ruto anaonyesha kwamba anapatia elimu, ana njia njema.
Ana nia njema. Obed, sijui we bajeti hii imekupata ukiwa hali gani? Matarajio yako yameafikiwa pengine?
Kwa kiasi kidogo. Kwanza nashukuru na kwa kunipatia fursa hii kuwakilisha wananchi, kwa sababu nadhani huo ndio mtu kwa kawaida anasahaulika mara nyingi.
Naam. Anasahaulika mara nyingi. Naam.
Huwa labda yeye ndiye ako kwa meza, when everybody is eating, yeye ndiye ako kwa meza.
Naam. Naam.
Kilichonivutia kwanza sana sana haswa wananchi wa Kenya wameanza kuwa na nia ya kutaka kujua zaidi ni nini ambacho kinaendelea katika bajeti. There's an interest na kila mtu anataka kujua sehemu yetu ni gani na tunapata nini. Lakini what caught my attention ni kwamba kuna pending bills ambazo zinamuaffect mtu wa kawaida mwenye ako na SMEs. Na ukiona hawajalipwa, kuna wamepatiana 16 billion naona ndio ilikuwa imepeanwa. Ukiangalia hiyo ni kidogo sana na watu hawana pesa za kuweza kufanya biashara. Na inamaanisha hata tukitaka kufanya kuchukua ushuru kwa wananchi, hatuwezi pata ushuru wa kutosha. Unaona kama KRA walipata shida kidogo kufikia yale malengo yao walikuwa nayo ya ile tax walikuwa wanataka kutafuta. So naona mwananchi kidogo bado maisha yake ni magumu kidogo, anasukuma, lakini serikali ikiweza kumruhusu mwananchi apate sehemu yake ndio aweze kufanya biashara, ndio serikali ipate kupata ushuru, itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Itakuwa sawa. Yeah.
Cecilia, nilikuwa nataka tu kusema jambo moja kwa hiyo mambo ya elimu.
Naam, naam.
Najua kuna bilioni 3 imetengwa ya watoto kula shuleni. Hilo ni jambo lilikuwa limekwaza watu wengi waliposikia kwamba kwani kuna fedha zimetengwa kweli za kusaidia watoto waende shuleni na wapate chakula shuleni, lishe shuleni.
Naam, naam, naam. Lishe shuleni.
Na pia kuna ile ambayo imeitwa kuondoa zile fedha zinazotozwa wakati wanafanya mitihani, exam fee waiver, ambayo imewekwa ya bilioni 5.
Naam, naam, naam. Naam, nimeona.
Unajua mambo kama hayo kwa kweli inaonyesha kwamba serikali labda imetilia makini kwa yale mambo ambayo yanakwaza mwananchi wa kawaida na wazazi haswa. Kwa sababu kuna watoto wengi kwa sababu ya ile hali ya anga ambayo imekuwa, walikuwa wanaenda shuleni bila chakula na kuambiwa kwamba sasa fedha hizi hazitatolewa na bado zimebakishwa katika bajeti ya nchi, inasaidia sana.
Naam.
Na pia hiyo kutolewa hizo ada ambazo zinatozwa wakati wa kufanya mitihani. Haya ni mambo ambayo tayari mwananchi akisikia anaona kwamba kuna afueni kidogo inayotolewa katika sekta hii ya elimu kuhusu mambo kama haya.
Kwa hivyo jinsi fedha hizo pengine zimesambazwa, tutakuwa tunasubiri kuona hali itakuwa ipi iwapo sekta ya elimu itaboreshwa. Maanake hapa hata mgao wa fedha za JSS pia umetengewa shilingi bilioni 30. Tuko na sekondari, elimu ya sekondari, hata vile vile ya msingi, zote ziko na kitita cha fedha. Elimu ya msingi yani basic education, kitita kizima cha shilingi bilioni 142. Kwa hivyo pengine kuna matumaini kwenye sekta hii, maanake wengi wamekuwa wakiona kama ambao hii elimu inapuuzwa tu, wengine wanashindwa kuja kuwa na matumaini mtaala huu utafua dafu.
Pengine ile swala muhimu hapo ni kuelewa vile unajua hiyo bilioni 650 ni hiyo sekta yote. Kwa hivyo kuna ile mgao katikati ya hizo sectors. Pengine moja, tukiongezea vile Mwakesi amesema, kuna ile sekta ya higher education. Tunajua hii ndio ile inafaa kufadhili wale watoto wanaingia chuo kikuu, na nafikiri hiyo imekuwa swali nyeti, kana kwamba ile basari tutapata itaweza kulipa hiyo. Ukiangalia hiyo kitita imepatiwa Higher Education Loans Board ni bilioni karibu 70. Sijui kama itaweza ile new funding model. Kwa hivyo hiyo ndio swala kubwa, kama hiyo fedha wametengewa itaweza kulipa ama kugharamia ile new funding model. Kitita kingine kimepatiwa ile tunaita university education ni bilioni 70.
Naam.
Sasa tunajua ma university zetu ziko na shida sana kwa wakati huu.
Sana.
Wako na madeni, wameshindwa kulipa mishahara, wameshindwa kulipa zile tunaita statutory deductions. Wanalipa mtu net na wasubmit hiyo. Kwa hivyo ukiangalia hiyo kitita wamepatiwa pengine inaweza kuwa kidogo.
Na ile ingine ni ukiangalia free primary education, ile FPE, wale watoto wa primary school na hawa secondary wameweza kutengewa bilioni 70. Hii ndio sekta iko na watoto wengi zaidi. Kwa hivyo pengine tukiangalia ile tunaita unit cost, pesa kwa mtoto, ile wanafaa kulipiwa desk, ile wanafaa kulipiwa pengine vitabu, pengine tutaweza kuangalia kama inawatosha. Pengine ile ingine tunaweza kuangalia ni ile tunaita related. Tunajua fedha za CDF mingi hutumika katika sekta ya education.
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia kile kitita kimetengewa CDF kimeenda juu.
Kimeenda juu.
Mwaka huu ilikuwa karibu bilioni nafikiri 43 hivi. Sasa hizi wametengewa bilioni 63. Kwa hivyo hiyo kitita kimeweza kuongezwa na pengine inaweza saidia kama wajumbe wataitumia kwa ile bursary na kutengeneza madarasa na zile desk.
Naam.
Tunajua fedha mingi wanatumia haso katika mashule.
Naam.
Pengine ile ninaona pengine imechengwa kidogo ni ile capacity ya walimu kufunza CBC. Kwa hivyo ukiangalia ile improvement fund ya education ya walimu, kwa sababu wakati tuleta CBC si walimu wote walikuwa wametrainiwa katika hiyo mtindo wa CBC, na serikali ilikuwa inafanya zile zilikuwa zinaitwa refresher courses. Mwaka huu wametenga bilioni 1 tu, bilioni 1.3.
Naam.
Kwa hivyo ni kama pengine hiyo ku improve hiyo skills za walimu pengine ni kama imechengwa kidogo.
Imechengwa kidogo tutakuwa, lakini pengine watasema kwamba pengine wameajiri hao 47,000 wa JSS, pengine watajitetea waseme hivyo kwamba sasa wamewapa kandarasi ya kudumu, waseme pengine kidogo wamefanya jambo. Manake kumbuka hii kandarasi ya kudumu wametengewa shilingi bilioni 13.
Hiyo pengine ni big improvement. Ndio tumesema ni relief kwa wale wazazi walikuwa na watoto katika JSS, kwa sababu walikuwa wameteseka, hawana walimu, wanafunzwa na walimu wa internship.
Angalau. Naam.
Koti pia imeleta hiyo kusema huwezi ukaajiri walimu wako qualified na competent katika internship. Kwa hivyo imekuwa changamoto sana kwa hao walimu.
Ehe.
Na nafikiri pesa mingi ya education inaenda kwa mshahara, na mshahara ni indefinite na ni fixed. Kwa hivyo hiyo pengine ndio saa zingine tunaona imeenda juu, lakini unapata mshahara ndio imeenda juu ya hiyo ya JSS. Kwa hivyo lazima tuchambue ndani kidogo ndio tuelewe kweli ukweli wa mambo uko vipi. Kwa hivyo tunaweza angalia namba zile kubwa, tusahau yale madogo yako huko ndani ni mazito.
Ehe, ni vyema tu yale mengine ambayo mzima lakini ni mazito. Nataka tuangalie, umezungumzia mwananchi ule wa kawaida ambaye ndiye anaumia na ukazungumzia biashara za ndogo ndogo hizi, lakini pengine kwenye bajeti hii leo tumeona sekta ya viwanda kwa mfano manufacturing for job creation, ndio waziri aliitaja hii sekta akisema kwamba imetengewa shilingi bilioni 23.7. Sijui kama wakisema kwamba hapo watakuwa wanafungua viwanda, wamesema kama hii special economic zones ambazo zitapewa shilingi milioni takriban 400. Kuna hii aliita KJET, mtakuwa mnatueleza nyinyi wanauchumi. KJET amesema Kenya Jobs Economic Transformation, lakini sijui kama wewe ulipata hiyo kauli, hiyo hoja uliipata, na unadhani kwamba pengine wanaposema kwamba ni ajira za vijana ama ajira ambazo wananuia kuongeza, sijui kama kutakuwa na manufaa yoyote hapa, hili litasaidia kwa vyovyote vile, ama ni sarakasi tu alafu turejee tena hapa mwaka ujao? Unaonaje wewe?
Kwangu naona ni nia nzuri ambayo serikali iko nayo, na ukiangalia kwa siku chache zimepita, kumekuwa na wakati Moses Kuria alikuwa waziri katika miti, alijaribu kwenda kufungua enterprise areas, lakini hatujaona kabisa kama watu washaanza kufanya chochote katika hizo sehemu walizoenda.
Naam.
So kwangu ni sawa kuwa na nia, lakini kutekeleza ndio shida. Na kwa siku nyingi tumehaidiwa, haswa vijana wanaambiwa tutatenga, tutafanya, lakini ukweli ni kwamba wakati inafika vijana wapate kazi ama mwananchi wa kawaida apate kitu ya kula, inakuwa tu ni sarakasi na ni kusema ndio, lakini kutenda ndio bado hatujaona.
Naam.
Tunatumai kwamba labda kutakuwa na labda tutaguswa na Roho Mtakatifu pia tubadilishe kidogo, tuweze kufanya yale ambayo tunasema kwa kuhakikisha kwamba Other than saying, you make sure you deliver, utekeleze, kwa sababu
Kwamba wanatekeleza. Lakini unadhani kwamba hizi mgao kama huu, iwapo kweli watafungua hivyo viwanda, maanake mara nyingi tumeona viwanda vingi vikifunganya virago, wamelalamikia ushuru wa hali ya juu, kutakuwa na hali ya afueni kwa mfano?
Kutakuwa nayo kama hizo fedha zitafanya kazi ambazo zitatengewa. Shida ni kwa kawaida Kenya tumeona tunapoteza pesa nyingi wakati wa procurement, wakati wa kuanza kujaribu kufanya vitu vipi. Siwezi sema kabisa haitawezekana, lakini kuna wachache labda watapata, na ni matumaini yangu kwamba kwa muda labda polepole utafikia mahali ambapo vijana wataweza kusema ama wananchi wa kawaida kwamba kuna kazi, na serikali ikitafuta ushuru itapata rahisi, kwa sababu ukiangalia haswa kwanza serikali, it's the biggest domestic borrower and it's crowding out private sector. Nayo ni shida kubwa kwa sababu watu hawawezi na credit is also becoming expensive. So ni ngumu sana kwa mwananchi kuweza, lakini kwa hiyo na kuna matumaini kwamba labda itawezekana.
Naam.
Yeah.
Nataka tugeukie swala la ufadhili wa bajeti yenyewe, maanake ni swala ambalo mara nyingi hujitokeza. Sijui waziri pale alizungumzia baadhi ya ule ushuru ambao utakuwa unatozwa mwananchi. Tunafahamu kwamba kuna mswada wa fedha ambao utakuwa unarejea bungeni wiki ijayo. Sijui wewe unadhani bajeti hii itakuwa inafadhiliwa vipi? Maanake ni swala ambalo linajitokeza miaka nenda miaka rudi. Umeangalia huu ushuru ambao umetozwa tozwa hapa na pale, je, utasaidia kwa vyovyote vile ama ni mwananchi ataendelea tena kuumia?
Itabidi, unajua kuna vile namna pia serikali imesema itaweza kutafuta fedha hizi. Kuna milioni kama bilioni 600 ambazo bado zimepungukiwa.
Naam.
Kwa hivyo lazima waende nje wakatafute fedha. Kuna fedha za kutafuta katika nchi za nje na wale wafadhili kutoka nje, hiyo inakuja kama bilioni 300. Kuna zile fedha ambazo zitakazotafutwa kutoka kwa wananchi wa huku ndani na kutumia zile mabenki na kutumia zile bond za kawaida, wamesema kama bilioni 263.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo inaonyesha bado serikali hii itabidi imeenda kutafuta madeni na kuomba tena.
Kuomba tena.
Tayari ukisikiza kwa ile hotuba ya waziri alikuwa anasema ya kwamba ingekuwa ni vyema wananchi wengi wakijaribu kutafuta namna ya kuweza kununua zile ambazo zinaitwa bonds kutoka kutumia simu, mpaka akatoa ile hash sijui star 809 watu waende wakaweza kununua, na anasema kuanzia sasa unaweza chukua moja ya hizo bond kwa shilingi 600 peke yake. Kwa hivyo inamaanisha wanataka sasa kuanza kuweka mpangilio ya kwamba wewe kama mwananchi mwenyewe unaweza pata hizo bond ambazo zinatolewa bila kutozwa ushuru wowote kwa bei nafuu, na kila mtu anaweza pata nafasi.
Ala.
Na unajua tukizoesha wananchi hivi, kwanza fedha zao ambazo wanazinunua nazo hizi kununua madeni haya, wanasaidia kujenga nchi yao na pia kuwekeza pesa, kwa sababu ni namna ya kuwekeza pesa.
Naam.
Utawekeza pesa alafu utapata faida ambayo inatokana kwa kununua zile bond. Ni mbinu tofauti ambayo serikali imeweza kutafuta, lakini niliposikiza vile waziri alipokuwa anazungumza, alisema ya kwamba watajaribu sana kuhakikisha ambazo zile fedha ambazo wanazitafuta kwa kutumia madeni wameyatumia vilivyo, kuhakikisha kwamba hakuna mahali hakutakuwa na ile hali ya kuweza kutingiza nchi, kwa sababu wana haja ya kutafuta fedha hizo kwanza kuhakikisha wamelipa madeni na kuhakikisha kwamba tuko na hali safi ya kueleza bila kutumia fedha hizo kwa matumizi ya kila siku.
Naam.
Kama wanaweza kuhakikisha hivyo, ni jambo la kuulizwa, lakini ni muhimu kando na kuweza kuwekelea msisitizo kwa kutafuta madeni, waweze kutumia hii KRA vilivyo kuweza kutafuta hizi tax ambazo wanazitafuta. Na muhimu ni kwamba pia mimi ningependa kuhimiza kwa sababu ndio tunalaumu serikali sana, wanatoza ada zilizo za juu, lakini kuna wananchi wengi sana wanakwepa kulipa hizi ada, na ingekuwa kama wewe ungekuwa ni mfanyabiashara, na nataka kuwazungumzia wakati huu, kama wewe ni mfanyabiashara mdogo ama mkubwa, tafadhali hiyo kulipa tu ushuru itasaidia pakubwa kuhakikisha kwamba sote hatutatozwa zile faini za juu kwa sababu ya wale wawili watatu wanne wanajaribu kukwepa kulipa ushuru. Iwapo sote tungejitolea kuhakikisha kwamba tumelipa ushuru wenyewe, serikali ikija bajeti ambayo nyingine inayokuja, utaona tu kiwango cha ushuru ambao unaotozwa unapungua. Lakini kwa sababu ukisikiza wananchi wengi wakikwambia kuhusu mambo ya finance bill, vile mjadala umekuwa, wengi wao wanasema bwana, kwa nini nilipe ushuru?
Kitaongezeka,
Nitakwepa. Ukikwepa inamaanisha mwaka ujao serikali hiyo hiyo itabidi imeongeza kwa wale ambao hawana namna, na sasa wanabidi wameongeza.
itakusanya ushuru fedha kidogo, wataumia.
Kwa hivyo tukiamua kama wananchi tuseme, je, tukiamua sisi wote tutajaribu tulipe ushuru, hiyo matokeo yatakuwa namna gani? Na hii ni jukumu la serikali kuonyesha mwananchi, unapolipa ushuru hizi pesa zipotei. Unapolipa ushuru inahakikisha kwamba Kenya inaweza kujikimu na hatutaenda kukopa haya madeni ambayo Wakenya wataki. Wakenya wataki madeni, lakini dawa ya kuchukua madeni ni kuhakikisha kwamba wananchi wamelipa ushuru. Ni jambo gumu na sugu, lakini lazima tulizungumzie, kwa sababu tukilikwepa basi hata hii bajeti ambayo tunaisema, ambayo tunataka barabara, tunataka hospitali zetu ziwe sawa, tunataka watoto wetu wapate nafasi za basari za kwenda shule, inaanzia kwa hapo kwa kulipa ushuru.
Wamelipa ushuru.
Lakini pia tumekuwa hata wale ambao wana support serikali hii, tunawahimiza ya kwamba tusitoze ada na ushuru ambazo zinaumiza mwananchi. Ni muhimu sana kwa sababu iwapo mwananchi ataona kwamba amefinyika zaidi, basi watakwepa, watakuwa wakitafuta mbinu za chini chini ili kuhakikisha kwamba wameweza kuishi siku zao za kusurvive vile wanavyosema.
Kusurvive. Naam, na hii bajeti hii serikali ya Rais Ruto imekuwa ikishikilia kwamba tulipe ushuru tujitegemee. Je, tuko katika harakati ama njia iliyo sawa ya kuwafikia hilo?
Tukiangalia bajeti na takwimu zile tuko nazo, ukweli ni kwamba itakuwa ngumu sana kwa serikali kufikia ile target wameweka. Kwa sababu ya nini? Lazima tuangalie kwanza uchumi uko wapi. Kuna ile ripoti ya control budget ya miezi 9 ya kwanza ya huu mwaka. Tukumbuke ile finance bill ya 2023 iliweza kuleta tax mingi, ushuru za aina fulani. Kuna ile ya housing levy, zingine zikaongezwa zile za PAYE ikafika 32. Tukiangalia ile ripoti ya control budget, ile revenue actual ile imekolektiwa ama ile waliweza kukusanya mpaka tarehe 31 mwezi wa 3 ilikuwa trilioni 1.535. Hiyo ni 1.3 trillion. Ukiangalia mwaka wa 22/23, hiyo miezi 9 ya kwanza serikali ilikuwa imeweza kukusanya trilioni 1.39.
Naam.
Kwa hivyo ile kiwango ya pesa iliweza kuongezeka hiyo katika, ukikombea hiyo mwezi wa 9 na mwezi wa 9 hiyo mwaka nyuma, ni kwamba ilikuwa bilioni 142 peke yake. Lakini angalia vile hiyo finance bill vile ilikuwa very aggressive na vile ilileta ushuru mingi sana. Kwa hivyo inamaanisha imeweza kuongeza ushuru kidogo sana kwa total ukijumuisha yote.
Naam.
Lakini tuangalie vile imeweza kuathiri sekta zingine. Imeweza kuathiri kazi. Tuliona hii Association of Employers ikisema waliweza kupoteza kazi milioni 70 katika mwaka uliopita.
Naam.
Tumeona wafanyabiashara wanasema wanafunga viwanda zao kwa sababu ya hii ushuru. Kwa hivyo tukiangalia ile negative impact na ile net umeweza kuleta, pengine ni kama ile tunaita cost benefit analysis, ni kama ingiani. Na tukiangalia sasa, tungetumia hiyo kujifunza tukienda kwa hii finance bill ya 2024. Vile tumefanya, badala ya kulegeza mkanda, tumekasa mkanda.
Mkaza zaidi.
Tumeleta hii motor vehicle levy, kumekuwa na hizi zingine, kuna hii eco levy and all,
Watu wa betting pia, mashirika ya kamari pia hayajasahau.
na ukiangalia simu, internet, simu, calling, ile excise duty imepanda imeenda 20.
Mobile transaction.
Kwa hivyo tumekasa mkanda badala ya kuregesha. Na ukiangalia ile tunaita investment kwa uchumi ni ile tunaita development expenditure.
Naam.
Sasa ukiangalia kile kiwango kimetengwa kwa development, kwa sababu ndio uweze kukusanya hiyo ushuru lazima utengeneze ile base. Sasa ile base unatengeneza kwa kuwekeza kwa uchumi. Kwa hivyo ile pesa imetengwa kwa development ni bilioni 750. Sasa ukiangalia bilioni 750, pesa mingi za hizo ukiangalia kwa ile matumizi sasa ya report ya budget, ile ya control budget, unapatanga hii development mingi ni ile pesa inaenda kwa mashirika ya serikali. Ile inakuwa transfers. Sasa hiyo inahesabiwa katika ile budget ya development. Kwa hivyo ukiangalia ile pesa inafika kwa ile project zile za development, ile mabwao, barabara ni kidogo sana.
Na tukiangalia pia ile absorption rate pia ni kidogo sana. Na pengine ile jambo imeweza kuchengwa sana katika hii bajeti ile tulikuwa nasema ya viwanda. So ukiangalia bilioni 23.5 hivi. Ukiangalia ile report ya economics, ile ilitolewa economic report ya 2024, manufacturing imekuwa ikienda chini. Imetoka 2.6 ile GDP contribution, imerudi 2 mwaka jana. Ukiangalia ile contribution kwa GDP yote ilitoka 13 mwaka wa 23, hii mwaka imefika 7.6. Kwa hivyo hii sekta imekuwa ikienda chini, na serikali badala ya kuegeza sana katika hii sekta, imekuwa ikiweka hizo pesa kwa zile tunaita project ndogo mingi. Kwa hivyo ukiangalia ile mgao kwa hiyo katika hiyo 23 billion utapata imewekwa kwa project ndogo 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 ndogo.
Kuna hata kiwanda kimoja pale Naivasha ambacho kitakuwa
Yes.
Yes, special.
kinajengwa, kimetengewa shilingi bilioni 400 hivi na 40 milioni
Milioni.
Milioni.
kunradhi.
Yeah, unaona hizi ni project ndogo ndogo. Kwa hivyo ile multiply impact, ile tunaita economics of scale mingi haina.
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia vile ile bajeti ya viwanda inaweza kuwekwa, inawekwa kidogo kidogo kwa project mingi. Kwa hivyo ile tunaita ile gross economics, ile impact kubwa haiko, ile economics of scale haiko.
Haiko. Hizi ajira zitapatikana kwa mfano?
Lakini wacha
Si ndio nakwambia shida ni unaweka kwa project ndogo ndogo, project ndogo ndogo. Na ukienda ile agriculture, pia ile agro processing zimeweza kuwekwa katika project ndogo ndogo. Kwa hivyo ukiangalia ile kujumuisha ile impact, ile tunaita impact inakuwa ndogo sana.
Naam.
Kwa hivyo unapata fedha zinatumika, lakini ile impact tunatarajia haiko.
Haiko.
Lakini unaona ile tunasema ndio uweze kupata hii ushuru, lazima ulinde biashara. Unaona ile tunaita kuprotect ile environment.
Naam.
Kwa hivyo hizi pesa tunaweka katika viwanda zinafaa kwenda kwa ile kulinda biashara ama kufungua uchumi ilete biashara mpya. Kwa hivyo hiyo haiko. Kwa hivyo ndio unaona hiyo ile base ya tax ni mbaya, kwa sababu na ukiangalia watu wengi wako ile tunaita informal sector. Katika ile ripoti ya uchumi ya mwaka wa 24, 85 wako kwa ile informal sector, 15 ndio wako kwa formal sector. Sasa unaona hii ushuru inaegemea sana kwa wale watu wako kwa formal sector. Sasa kwa Mwakesi, hakuna mtu anafanyanga kazi alipe ushuru. Ni ile tunaita necessary evil, na hiyo ndio ile tunaita ile kipimo ya juu zaidi kwa ile tunaita patriotism, ile duty yako kama mwenye nchi. Hiyo ndio ile kiwango ya juu zaidi. Lakini mimi nikiamka, siamkangi niende kufanya kazi nilipe ushuru. Kwa hivyo nikilipa ushuru lazima serikali niachie ya kutosha, ndio nikuwe na ile motivation ya kuamka kesho. Kama serikali inachukua kila kitu, basi mbona mimi niamke nikafanye kazi? Na ndio naona watu wa viwanda wanauliza, kama serikali inachukua kila kitu, mbona tuache biashara zetu hapa? Mbona tusiende Tanzania? Mbona tusiende Uganda? Mbona tusiende Rwanda? Na tukienda kule, unaenda unaweka, una produce kule, alafu unaleta Kenya kwa ile jumuiya ya East Africa. Kwa hivyo ndio unaona production ina shift, kwa sababu nikienda Tanzania sitalipa housing levy, nikienda Tanzania kuna motor vehicle levy, na hizi ni cost kwa biashara. Kwa hivyo kama mimi ni mwenye biashara, nitaangalia miaka 2 miaka 3 niegese, nipeleke biashara yangu, kampuni yangu Tanzania, nitengeneze vitu zangu huko na nilete Kenya kwa kutumia ile East Africa Protocol, ile ya trade. Kwa hivyo lazima tukue careful sana.
Bila shaka. Makini sana.
Na ndio uliona MP Mwashchomba akisema mayai kwanza, tukitoa ile protection, ile duty, mayai ya Kenya itaweza kushindana.
La sivyo viwanda vitafungwa, biashara zitafungwa. Na ndio hii pengine tukiwa kwa hiyo, kabla tuje kwako, hiyo asilimia 25 ambayo ilikuwa inatozwa mayai yanayoletwa humu nchini, viazi, vitunguu, amesema kwamba ili kuainisha biashara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba ametoa huo ushuru. Sijui athari zake ni zipi hapa?
Unajua ukishatoa hiyo, sasa shida ya Kenya ni ile cost of production.
Naam.
Unaona, kwa sababu tuna protect hizi industries kwa sababu cost of production iko juu sana. Unaona watu wanatoa machungwa Tanzania, inafika hapa kwa bei ya chini.
Na sasa yatajaa hapa basi.
Inafika kwa bei ya chini kuliko machungwa ya hapa wote ama Garissa. Sio tunasema hiyo cost of production na juu ya hizi taxes. Ndio nasema kwa mwenye biashara na mwenye ako na kiwanda hapa, hakuna faida kukaa Kenya. Uko kwa biashara kwa sababu ya fedha. Wewe unataka ile tunaita kwa biashara corporate finance, ile Wealth maximization. Unaendanga kwa biashara ndio wewe upate pesa zako. Ile tax ni necessary hivyo, na haifai kuwa kikwazo katika mimi na ile target zangu. Kwa hivyo lazima serikali iangalie ikiwa makini sana.
Lazima iangalie hilo, tusije tukawa kwamba tunataka kupata upande huu lakini tunapoteza.
Tunapoteza.
Wakenya si ati hawataki kulipa ushuru.
Naam.
Na tukiangalia kwa kweli tuna collect pesa mingi, lakini hauoni zinafanya kazi gani, sababu unahitaji ukicollect tax ukuwe na service. Hiyo service ndio hatuoni. Pesa ni mingi, mwananchi unaumia, lakini ukienda hospitali barabara ni mbaya.
Naam.
So ingekuwa vema serikali iweze kuwajibika. Kuna ubadhirifu katika serikali, watu wanatumia pesa vibaya, na ukiangalia expensive trips kama saizi rais tuliona juzi ametafuta ndege na marafiki zake wamempa.
Naam.
Ni kazi ngumu, inakuwa vigumu kwa mwananchi kuelewa itawezekanaje mimi natoa ushuru lakini ikifika wakati nafaa kupata huduma sipati huduma yenye inatosha.
Sipati hizo huduma.
Ukienda kwa serikali passport, umeona tumepata shida, Wakenya wanateseka sana kupata passport, kumekuwa na shida ya IDs. Ni nini wakati nafika mwananchi mwenyewe, mwananchi wa kawaida apate ile huduma anafaa kupata, hapati. So itakuwa vema kama utaona ile kazi pesa yako inafanya, utakuwa na motisha ya kulipa kwa sababu unajua kesho nitapata huduma.
Nakupa hata ule motisha wa kuendelea pengine kuamka.
Cecilia, ningependa niseme jambo kuhusu lile daktari hapa amesema kuhusu mambo ya ushuru.
Naam.
Kuna jambo la muhimu tufae kusema. Juzi wakati KRA iliposema inataka kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kulipa ushuru, ikaleta ile kitu inaitwa eTIMS, na ikamwambia mfanyabiashara, bwana, mtu akikuja kwa duka lako mtolee invoice umlipishe, ndio ile yeye akilipa hivi itajulikana kwamba huyu amelipa ushuru na wewe pia umelipa ushuru.
Naam.
Watu walifanya namna gani? Watu walikimbia kwa viongozi wao wa kabila, wakasema hao majamaa wanakuja kutumaliza. Kule Central kulikuwa kumewaka moto, wakasema sisi hatutalipa ushuru kama wanakahawa, wafanyabiashara wadogo wadogo, na ikawa hivyo. Sasa wewe ukiwa kama rais utafanya nini wakati unajaribu kuhakikisha, kwa sababu wafanyikazi wengi ambao watu wengi ambao wanapata mapato ama mapokeo kutoka kwa kazi zao ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Iwapo kama tungeweza kuwaingiza wote waanze kulipa ushuru kisawasawa vile inatakikana, hatungekuwa na haja ya kuanza kutafuta hao mabwenyenye wa viwanda vikubwa vikubwa walipe fedha nyingi ili ama watorokee huko Tanzania. Na ni muhimu sana tuanze kuwa na mjadala huu wa kuweza kusema ndio wewe ni mfanyabiashara mdogo, lakini sisi hatusemi wakati unapopata mapato yako 1000 unaenda kupeana 900 kwa serikali. Hapana. Sisi tunasema kwa hiyo 1000 yako moja toa 10. Lakini kwa sasa mfanyabiashara mdogo anataka akipata 1000 achukue yote, na kama anaweza pia ajiongezee nyingine kidogo pale popote anatoa.
Kweli.
Kwa hivyo ni muhimu sana tujaribu kusaidia serikali wakati huu, tukijaribu kwa mfumo huo, na iwapo itakuwa hivyo basi utaona hao watu wakitorokea manchi zingine. Pili, ningependa kusema kwa hilo jambo ambalo nilikuwa nimesema fedha zilizotengwa zikawekwa katika viwanda. Kuna 23 billion imesemekana. Biashara ya serikali sio ya kufanya biashara ya kuunda viwanda ama kufanya manufacturing. Hapana. Hiyo fedha imetengwa ili kuhakikisha kwamba wameweka ile miundo misingi na kusaidia watu waone, umejenga ile kiwanda cha kusaidia mambo ya ukulima katika kaunti ya Laikipia, ndio. Sasa vile umeweka mikakati na umetengeneza hiyo sehemu ya wao kuweza kuwekeza, mfanyibiashara kutoka nje anakuja anasema, serikali imeanza kuweka miundo msingi, mimi nitakuja nifulizie na nimalize. Kwa mambo kama hayo ndo serikali inataka kufanya, na iwapo itafanya vile imevyosema katika hiyo 23 billion ambayo imetengwa katika mambo ya masuala ya viwanda na kuweza kufanya na ajira na kusaidia pia watu kujua mambo ya biashara na kujifunza vyema, mimi naona kwamba kutakuwa na msisimko mpya katika masuala ya kuweza kuongeza ajira na biashara katika nchi yetu ya Kenya.
Na ajira.
Kwa hivyo naona ni kama uwekezaji wa kiserikali ili kusaidia kuleta msisimko katika sekta hiyo. Sioni ni kama ni jambo ambalo ati wangeongezea fedha nyingi zaidi, lakini niliona waziri amesema ya kwamba jambo kuu ambalo wanataka kulihimiza katika nchi yetu ya Kenya ni kwamba tuweze kufanya zile zinaitwa public private Partnership, yani mwekezaji kuja kufanya biashara na serikali. Kuna project nyingi ambazo zitageuza ziwe namna hiyo, kujenga mahospitali, kujenga mabarabara, mambo kama hayo. Yasiwe ni kila wakati fedha hizi za kiserikali zinatumika kufanya miradi kama hii, ambapo inaweza fanywa na wale ambao ni biashara, wafanya biashara wa kibinafsi, alafu zile fedha ambazo zimebakia tuzitumie kusaidia zile zinaitwa social services, yani afya, elimu, masuala kama hayo ambayo fedha hizo zinaweza kutumika kufanya hiyo. Kwa hivyo kwangu ndio tumelegea kidogo. Kuna wafanyabiashara kidogo ambao wamesema ni bora kufanya biashara nchi za nje lakini usifanye Kenya. Lakini nimeona pia rais wetu ametia bidii, amejikakamua, ndio anazungumzia Kenya katika mtu akisikia kuhusu hadithi ya Kenya, iwapo kama ulimsikia akiwa Amerika ama ulikuwa wapi, kweli kuna mtu anaweza keti hivi aseme hey, kuna haja ya kuja tena Kenya. Lakini sasa zaidi ya hapo itakuwa ni muhimu ya kwamba wale ambao tuko nao katika nchi sasa tuwahimize, tuwatafutie namna ya kuweza kubaki hapa Kenya, tusiongezee zile ushuru ambazo tunawatoza, na sisi wa Kenya tujivunie, na pia tusikuje kwa mikao kama hii na tuzungumzie matope nchi yetu ya Kenya. Tujaribu pia hapana, tu wazalendo, tujaribu kusema kwamba Kenya
Tuwe wazalendo. Tuwe wazalendo.
Uzalendo.
ni mahali unaweza fanya biashara, tunaweza kusaidiana na tusaidiane, tuulizane sasa, Cecilia, wewe uko na kuku zako, ndugu yangu wewe uko na nini, tutafanya nini kuhakikisha kwamba hiyo bei ya kutengeneza bidhaa kama hiyo iwe chini na ili tuweze kucompete na nchi kama Uganda na Tanzania. Lakini hayo ndo masuala yatatujenga sisi kama wananchi. Lakini tukisema ya kwamba sisi mambo yetu itakuwa ni ngumu, hapana. Tujaribu kila tuwezavyo kwa mazungumzo kama haya ya kusaidia mwananchi aelewe ya kwamba ndio serikali inajikakamua, ndio kuna mambo ambayo yanaweza kuwa yakifanywa zaidi. Kwangu mimi kama mtu ambaye nina haja ya kuona serikali hii
Kwa hivyo umepokea vyema kwa kifupi bajeti ya leo.
nimeipokea vyema, lakini nataka pia wale ambao sasa wameona kwamba serikali ndio imetenga fedha fulani fulani fulani, wale ambao wamepewa hiyo kazi wahakikishe kwamba wametumia hizo fedha kwa umakinifu, mambo ya corruption yapungue katika wizara hizi, otherwise ndio tutaona mwananchi akifaidika kutokana na fedha hizi ambazo zimetengwa.
Corruption. Nataka tuangalie kwa sababu ya muda ushuru huu ambao umetozwa hawa ambao wameelekeza matangazo ya biashara kwenye mitandao, kuna biashara pia mitandaoni. Hizi mbinu tufahamu kwamba ziko kwenye huu mswada wa bajeti ambao utakuwa unaelekea bungeni wiki ijayo. Sijui hizi mbinu unaona kama ambayo ni za kumfinya tena huyu mfanyibiashara ametoa biashara yake kwenye kiduka ambapo anaona kwamba biashara pale kidogo imekuwa juu, ameelekea mtandaoni, amefuatwa pale. Huyu mcheza kamari vile vile hajasazwa, betting, haya mashirika yapata potea. Tuko na swala zima la hawa ambao wanakunywa wanabugia vileo kwa mfano vile vile. Sijui zungumzia huu ushuru, manake kuna huu mswada wa fedha na athari zake kwa mwananchi huyu.
Ndio tunasema kuna kuongea mara mbili. Bajeti wasema hivi, lakini kufanya wafanya tofauti. Tumesema uwezo kukusanya ushuru kwa vacuum. Ushuru unatoka kwa economic activity.
Naam.
Kwa hivyo lazima serikali ilinde economic activity. Na ndio tunasema kiuchumi, ushuru ufai kuwa kigezo kwa ile tunaita watu kuendelea na biashara zao. Ndio nasema kama mimi ni mfanyabiashara, siko hapo kwa sababu kulipa ushuru, niko hapo kujitajirisha. Kwa hivyo hii kulipa ushuru ni ile tunaita necessary evil. Sasa ukiangalia zile targets za hii bajeti, kama ukiangalia hiyo kukuza hiyo digital economy. Sasa kwa bajeti tunasema tunataka kuikuza. Ukienda pande ile ingine ya ushuru umeanza kuikaza na kuifinya. Ndio tumesema for example hiyo excise duty. Unakumbuka mwaka jana ilikuwa ime proposiwa iende 20. Ikarudishwa. Sasa wamerudisha 20.
Wamerudisha tena kwa asilimia 20 tena.
Kwa 20. Ndio tunasema hii
Ati ndio wakomeshe huo mchezo.
ndio wakomeshe hiyo mchezo. Sasa unajua hiyo ndio tunaita inconsistency. Sasa unajua kama mimi naongeza, nataka ile tunaita predictability. Hata saa zingine sio ile ushuru mimi nalipa. Ni ile predictability. Ukuwe najua hii mwaka iko hivi, mwaka kesho iko hivi.
Mtiririko.
Kwa sababu nikifanya ile plani yangu na ile strategy, nafanya strategy ya miaka 3, miaka 4, miaka 5. Lakini hapa tunaenda mbele, tunaenda nyuma, sasa inakuwa ngumu sana kwa mtu wa ule anafanya plani yake. Kwa hivyo ukiangalia hizo excise duty na hizo tax na zile ile wakati wanafaa kulipa.
Naam.
Kama sasa niko na advert nimeweka Facebook. Sasa nikiweka kitambo ilikuwa wanakaa mpaka hiyo advert inaisha ndio wakupatie ile bill. Sasa hizi baada ya siku 2 lazima wakupatie bill. Kwa sababu lazima wakalculate ile ushuru waweze kulipa. Kwa hivyo sasa ukiangalia hata ile compliance inakuwa ngumu sana kwa sababu unafaa kukusanya hii Excise duty ulipe. Kwa hivyo unapata ile administration cost ya compliance imekuwa ngumu. Na sasa hii ndio kilio hasa kwa wanabiashara. Unaangalia kama ile excise duty ilikuwa kwa hao wa brewers, ilikuwa walipe ushuru baraa masaa 24, tukasema watu wakaongea wakalia.
Kutana.
Sasa hizi wameweka siku 5. Lakini siku 5 wakati umeproduce ile pombe imetoka kwa ile depot yako, inachukua karibu mwezi mzima ndio convert to cash. Wewe unafaa kuwa ushalipa ushuru siku 5 zilizopita. Wewe inamaanisha sasa wewe unatafuta ile tunaita overdraft kwa benki ndio ulipe ushuru na ungoje ile pesa yako. Unaona, hii ni cost kwa biashara na ni real.
Nawahangaisha wafanyabiashara.
Na ile tunasema wakati watu wanaongea juu ya hizi, si kwa sababu hataki kulipa ushuru. Si kwa sababu hataki kulipa ushuru. Nisema ni duty. Kama wewe ni mwana Kenya, kuna ile duty, hiyo ndio duty yako kubwa kulipa ushuru. Hii ndio tunaita ile legitimacy. Lakini kama unahisi kwamba serikali unaipatia fedha hawajawajibika, unalipa ushuru, ukienda hospitali hakuna madawa, unalipa ushuru, ukienda kwa barabara hakuna ni zile mapoto. Unalipa ushuru, watoto wako lazima waende private school kwa sababu public schools hazifanyi. Kwa hivyo kuna ile unalipa ushuru. Tukiangalia tumekuwa tukiongea mambo ya yale nchi ziko na ushuru ya kubwa ile 5%, 35, 45. Hiyo ni ukweli. Ukienda hizo Scandinavian countries, hiyo ni ukweli. Lakini ukishalipa hiyo 45% ni hivyo. Ile 55 imebaki ni yako. Kwa sababu shule zinafanya sasa za umma, hospitali za umma zinafanya, ile tunaita public transport inafanya.
Naam.
Kwa hivyo hakuna ile cost nyingine kwako. Lakini Kenya walipa ushuru, alafu unajua kila kitu bado. Na ile ya mwisho nataka kueleza Mwakesi ni kwamba ukiangalia ile tunaita ushuru, ushuru inatoka kwa ile pesa ina turn. Ile turnover, ile tunaita GDP. GDP ni vile pesa inasunguka kwa uchumi. Pesa inasunguka ikiwa kwa mikono ya wanabiashara na wananchi. Kwa hivyo ile tunaita Keynes economics ni kutoa pesa kwa mikono ya serikali uiache kwa mikono ya wananchi. Na nakwambia ukiangalia wakati wa COVID, serikali ilifanya zile inaitwa tax cuts kwa PAYE na VAT. Lakini ukiangalia ile ushuru ilikusanywa ilikuwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu pesa imeachwa kwa mikono ya wananchi, wanaanza kutumia. Sasa ile wananchi kama saizi tukisikia tumefinywa, kwa sababu hii mwezi wa 7 tutaenda ile motor vehicle levy na tunaenda ile SHIF. Kwa hivyo sisi tutatolewa kwa payslip. Kwa hivyo inamaanisha ile pesa mimi nimeachiwa kutumia ni kidogo. Na kwa sababu kama sitaweza kuiba mahali ama nipate kazi ingine, itanibidi nikate ile bajeti yangu.
Naam.
Na wananchi wakianza consumers wakianza kukata bajeti yao, wanakata zaidi kwa sababu wanakata kwa woga. Ile tunataka ni ile confidence.
Ndio sababu hata ukiangalia kamari, Wakenya wameingilia kamari si kwa sababu wanafurahia kufanya hivyo, ni kwa sababu hali yao ya uchumi ni ngumu.
Naam. Ngumu.
So utajaribu ubahatishe, ukipata ufurahi. Lakini sasa pia serikali imeingilia hapo. Inafaa tutafute miundo msingi, we create a base to grow the economy. Hivyo tu ndio itaweza, kwa sababu mwananchi kama ako desperate atafanya chochote aweze kujikimu. Na vijana wengi hawana kazi, wamesoma lakini hakuna ajira.
Naam.
Utatafuta ufanye nini? Utatafuta kamari ukibahatika, ama upate wengine wameingia kwa wizi. So tukisema kitu tusiseme kwa kusema tu, lakini tuseme tukiwa na nia na tuonyeshe kwamba tutaweza kubadilisha maisha ya wananchi. Sababu hiyo ndio shida kubwa nimeona, na
Sasa kama hizi pikipiki hizi zitakuwa zinapanda, amesema nini? Amesema kwamba sasa hakuna wale ambao wanaingiza humu nchini, bei itaongezeka kama sijakosea.
itaongeza. Yeah.
Vile vile huo ushuru wa asilimia 25 ambao tulikuwa tunazungumzia, ambao sasa utakuwa unaondolewa kwa bidhaa kama vile mayai, bidhaa kama vile viazi na hata vitunguu. Sijui wewe unaonaje? Itakuwa afueni pengine, bei itapungua?
Labda flooding.
Na pengine hiyo ya banking services, hizo ni cost of business, hiyo banking services, VAT.
Yeah.
Maana wanasema kwamba wanataka viwanda vya humu nchini kwa mfano vya motorcycles viongezeke mfano.
Hasa tukisema hivyo, ukweli ni kwamba hakuna nia njema, kwa sababu tukiangalia vile amesema, hatuwezi fanya budget in a vacuum.
Hakuna nia njema hapo.
Lazima huo unaangalia wananchi, ukweli, uchumi ukoje. Na kusema kweli, kama sasa fuel levy itaongeza, mafuta yataenda juu, nani atalipia? So itakuwa vigumu hata kama tunataka kuwekeza hapa nchini, serikali haijapatiana environment nzuri ya kuweza kufanya kuwekeza, kwa sababu cost of production iko juu. Itakuwa vigumu sana, na naona labda Chukue tu na imani na matumaini kwamba itawezekana, lakini kwangu Sarakasi sana.
Ambapo kila mwaka huwa ni matumaini. Baada ya bajeti huwa ni matumaini.
Na tunashinda tukisema matumaini na mwishowe tunaona ukweli hatufikii yale malengo tuko nayo. So
Tutakuwa tunazungumzia kupitishwa kwa makadirio ya bajeti hiyo, maanake itakuwa wiki ijayo kama sijakosea. Vile vile mswada wa fedha, mara nyingi huwa watu wanapinga wanapinga, tunaona sinema pale bungeni, alafu hatimaye hatuna la ziada, inapita.
Inapita.
Kwa hivyo mtazamaji, nataka tupumue tu kidogo dakika moja, alafu tunarejea.